Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba msimu wa 2023 2024 ni wa moto kwelikweli katika ligi kuu NBC Tanzania na mashindano mbalimbali. Kwa sasa tukiwa tumepisha mashindano ya mataifa ya Afrika yani AFCON, mashindano ambayo yanafanyika Ivory Coast. Niseme kwamba ligi ikiwa imesimama kupisha mashindano hayo ya mataifa ya Afrika yani AFCON, naweza kusema kwamba Yanga Sports Club katika kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa ajili ya msimu 2023 2024 wamefanya makubwa zaidi. Tumeshuhudia wachezaji ambao wamesajiliwa, so wachezaji wengi hawajafanya mabadiliko makubwa, lakini wamesajili wachezaji ambao wanakwenda kuboresha katika safu mbalimbali kuelekea katika ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania na mashindano ya kimataifa. Tukitazama wachezaji ambao wamesajiliwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ndani ya Yanga Sports Club na ambao wamekuja kuunda timu na kutengeneza muunganiko wa moja kwa moja na jinsi ambavyo kocha atatumia, basi naweza nikasema wachezaji wawili wameingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga Sports Club. Yanga miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wameachana nao, nadhani tunafahamu kama ni Jesus Dukepo Moloko ambaye alikuwa anacheza kama winga, ndiye mchezaji mkubwa ambaye wameachana naye katika usajili mkubwa ambao wameufanya. Naweza kusema hivyo, ndio mchezaji ambaye wameachana naye. Tuliona performance katika misimu iliyopita alifanya vyema kabisa, lakini mchezaji mwingine ambaye alikuwa gumzo na story ni nyingi na wengi wanamsubiria kuona atafanya vipi katika uwanja ni Augustine Okrah ambaye alicheza Simba kisha akaondoka Simba akaenda kwa Ghana kisha akatoka Ghana akarejea Tanzania. So kila mmoja anasubiri kuona Augustine Okrah ambaye alionekana ameferi Simba, je, atafanya yale aliyofanya Simba au atafanya yale ambayo Yanga amefanya wamtoe Ghana na kumrejesha Tanzania? So naweza kusema mambo ni mengi, muda ni mchache. Moja kwa moja tutazame kikosi kizima cha Yanga kwa namna ya kikosi cha kwanza kilicho chini ya kocha Miguel Gamondi kuhusiana na wachezaji 11 na wale ambao wamekuwa ni maingizo mapya. Je, kikosi cha kwanza cha Yanga kwa msimu wa 2024 kitakuwa kinakaa vipi? Tunakuja golini, atakuwepo Didi Diarra Djigui, goalkeeper wa kimataifa kutokea katika taifa la Mali. Anafahamika, uwezo wake ni mkubwa, anaitwa Didi Diarra Djigui, wengine wakimuita screen protector. Namba 2 ni Attohoula Kouassi Yao. Attohoula Kouassi Yao anatokea katika taifa la Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri sana ambaye alitokea timu ya ASEC Mimosas inayotokea huko kwa Ivory Coast. Lakini pia kuna Joel Lomalisa Mutambala, namba 3 huyu anatokea taifa la DR Congo. Mchezaji mzuri sana, namba 3 wa maana kweli kweli. Lakini pia kuna Ibrahim Bacca ni Mtanzania huyu kutokea visiwa vya Marashi ya Karafuu, anatokea Zanzibar. Ibrahim Bacca ni Mtanzania huyo, na kwa sasa naye katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia namba 5 kuna Dickson Job. Dickson Job naye ni Mtanzania ambaye alijiunga na Yanga Sports Club akitokea Mtibwa Sugar. Ni mchezaji mzuri sana ambaye anacheza katikati hapo, Ibrahim Bacca lakini pia na Dickson Job. Hiyo ndio safu ya ulinzi: Didi Diarra Djigui, Attohoula Kouassi Yao, Joel Malisa Mtambala, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Lakini pia upande wa viungo kuna namba 6 hapa. Namba 6 kuna Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mchezaji mzuri sana lakini ambaye anasogea mbele, lakini naweza kusema ndio kama namba 6, lakini anaweza akacheza pia kama namba 8 hivi. Anaitwa Pacome Zouzoua. Lakini pia tukiachana na upande wa Pacome Zouzoua, tunakuja namba 8 mwingine. Sasa hapo anapishana. Namba 8 anaweza kaa Pacome Zouzoua akicheza mbele zaidi. Hapa ni mfumo wa 4-3-3, lakini pia unaweza kusema ni mfumo wa 4-1-2-3. Naweza kusema hivyo. Hapa kuna Khalid Aucho ambaye anacheza namba 8 au anaweza kucheza chini kidogo kama namba 6. Huku upande wa namba 7 kuna Maxi Mpia Nzengeli ambaye alitokea DR Congo na ni mchezaji mwenye uraia wa Congo. Yeye ndiye anacheza kama namba 7. Lakini pia tukitazama upande wa namba 9 anaitwa Joseph GUEDE ambaye ametokea katika taifa la Ivory Coast. Mchezaji mpya kabisa huyu ambaye ni ingizo jipya, nadhani ndio taarifa kubwa ambazo zimekuja kutikisa, ndiye aliyefunga usajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Anaitwa Joseph GUEDE, mchezaji mzuri sana ambaye amesajiliwa na timu ya Yanga, naye tukisubiri kuona atafanya yapi. Huyu ndiye atakayewakalisha wachezaji wengi kama kina Msonda, Kennedy Msonda, lakini pia na Clement Mzize. Lakini pia tukitazama upande wa namba 10 Kuna Steven Aziz Ki, ndo namba yake, tunafahamu uwezo wake, mchezaji kutokea Burkina Faso, lakini anajiunga na Yanga, alitokea timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini kwa sasa yuko na timu yake ya taifa ya Burkina Faso, naweza kusema hivyo. Namba 10 Steven Aziz Ki, huku upande wa namba 11 Augustine Okrah ambaye ametokea Ghana na ni raia wa Ghana na aliwahi kucheza Simba, na usajili wake ukiwa watu wengi wanasubiri kuona atafanya vipi. Je, ataferi au atakuwa ni msimu wa mafanikio kwa upande wake? Una maoni yapi katika hiki kikosi cha kwanza cha Yanga msimu wa 2024 ligi kuu NBC Tanzania na mashindano mengine ya kimataifa? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao, panapo majaliwa.